Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi kwanza namshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Ni kama na mwaka nahisi na nusu sasa hivi toka nimekuwa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii. Mimi nilikaribishwa na mke wangu kanisani hapa, na nimetambua kanisani hapa kuna Mungu, na mpaka leo nazidi kumtumikia Mungu wa mahali hapa. Cha kwanza namshukuru Mungu. La mama njoo kwanza. Huyu ni mke wangu, ni zawadi yangu Mungu alionipa, nashukuru sana Mungu. Kupitia mke wangu nahisi labda Mungu alizungumza naye kunirudisha zaidi kwa Mungu. Ninamshukuru Mungu, mimi na mke wangu tunamtumikia Mungu. Siwezi kusema kwa 100% kwa sababu sisi ni binadamu, ila kwa kiasi chake namshukuru Mungu kwa sababu alinipa kwa maombi na nitamlinda kwa maombi. Kikubwa tunamshukuru Mungu ni sasa hivi tuna mwaka kwenye ndoa yetu, tumetimiza leo. Lakini Mungu ametutendea mambo mengi makubwa sana. Sisi ni wadogo sana, mmetuzidi, kuna wakubwa wetu waliotuzidi sana, ila kwa Mungu sisi hatuwezi kuwa wakubwa, sisi ni wadogo. Yaani hata sijui yani hata tuongeeje, lakini sisi kwa Mungu ni wadogo sana. Lakini kupitia ushuhuda wangu labda na wewe itakujenga kwa kiasi chake. Cha kwanza, Mungu ni mkuu jamani. Cha kwanza, sisi tuko ndani ya ndoa, lakini baraka za Mungu siwezi kuzisema kwa sababu hazielezeki. Kila siku Mungu anatubariki. Sisi sasa hivi Mungu alitubariki, tunakaa kwetu nyumbani. Na sijui tumejengaje ile nyumba. Yaani tulijenga nyumba ndani ya miezi miwili mitatu. Lakini hatujui hata hela ilitoka wapi. Zote najua ni mapenzi ya Mungu. Lakini ninachowaomba ndugu zangu, tusimame katika Mungu wa mahali hapa. Na ni juzi tu nimefungua duka langu lingine la nguo. Na zote hizo ni baraka za Mungu. Jamani, kama una mke wako au kama una mume wako, mlinde kwa maombi. Kwa maana shetani sasa hivi anaharibu ndoa nyingi sana. Yaani ndoa nyingi sana zimevunjika. Ni kwa sababu sisi tunapotea kwa kukosa maarifa. Kama Mungu amekupa mwenzi wako, sidhani kama Mungu anaweza kukunyang'anya. Kwa hiyo mimi ninachoomba, tukae sana kwenye maombi. Yaani alafu pia tujitoe sana. Wewe unaweza ukajiona unatoa fungu la 10 la kulinda, lakini hamna chochote. Kuna ambaye yuko juu anakuzidi. Yaani kwenye maisha yako hivyo. Kuna ambaye anakutolea milioni, sasa unakuja kumpa Mungu 10,000. Sasa bila maombi utaenda wapi? Huwezi toboa. Kwa hiyo yani lazima usimame strong, piga magoti. Kama kuna jambo unashindwa, piga simu, mtumishi bana, nimekwama hapa, naomba unisaidie kwa maombi, niombeje? Maana hatufanani kwenye imani. Lakini asikwambie mtu aseme Mungu ni mwema. Yaani Mungu sijui, lakini kama nikipata nafasi ya kuzungumza na nyie siku nyingine, nitazungumza na nyie jinsi Mungu anavyozungumza na mimi moyoni mwangu. Lakini all in all, namshukuru sana mtumishi na mke wake, na hamna kitu kibaya kama kuja kanisani kwa sababu ya tuseme labda nimenunua nguo mpya wakanione, umenielewa eh? Au unakuja kanisani, leo umevaaje yule? Njoo mahali hapa kumtukuza Mungu.
Alafu utamuona Mungu. Kikubwa namshukuru Mungu na nitazidi kumshukuru Mungu mahali hapa. Tujitahidi tusikose ibada, tutoe sadaka inapowezekana, hata kama una, hata kama kale kabia ulichonacho, wewe mpe Mungu, afu najua Mungu utanipigania kesho. Ni hayo tu, namshukuru Mungu na nitazidi kumshukuru Mungu. Na pia tuna kampuni pia ya utalii, Mungu alitujalia tumefungua pia, hatuna muda mrefu sana, lakini tushapata kazi kadhaa. Na nyingine pia labda mke wangu na yeye aseme.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sina hata cha kusema. Namshukuru Mungu. Ni hayo mume wangu alosema. Tunashukuru Mungu tumeanzisha kampuni ya utalii, imeshakodishwa, tumeshasajili, tumesharudishiwa certificate, na pia kuna kampuni nimeanzisha ya mama lishe. Nashukuru Mungu nimeshapewa tena hicho cheti. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Karibuni.
Asante. Nyanyua mikono yako juu kabisa, niombe na wewe ukapokee kampuni. Kabla sijaomba, nimuulize swali moja. Yule mke wako, yule mtu nilimwombea mwenye kensa, mbona haji kutoa ushuhuda wake?
Baba atakuja.
Atakuja. Tupe kidogo basi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna dadangu mkubwa, najua baadhi yenu wanamjua, alikuwa anaumwa muda mrefu toka mwaka jana, akaenda kupimwa, akaambiwa kwanza alikuwa anakonda anakonda anakonda, nikawa najisikia vibaya kila nikipigiwa simu na watoto wake, mama amezidiwa, hali yake ni mbaya, ni kulia tu. Nampigia rafiki yangu Nazareti, tukaenda tukamuona mwenyewe akashuhudia, akaniambia mbona hali yake sio nzuri. Akaenda akapima, akaambiwa ana kensa ya ini na pia figo zinafeli. Basi alivyoambiwa hivyo, dadangu akaja akaniambia, da, naogopa kufa. Nikamwambia usiogope. Nikampigia mchungaji, nikachukua damu ya Yesu fruto, tendo la imani na maji, nikaombea, nikachukua na nguo yake. Mtumishi akaiombea, nikampelekea, nikamwambia vae nguo alafu tumia maji na hii damu ya Yesu wiki moja. Baada ya hapo, hebu nenda Nairobi ukatafute matibabu zaidi. Basi akatumia, baada ya wiki akaenda Nairobi. Kufika Nairobi alivyopimwa akaambiwa hana kensa wala figo hazijafeli. Akafanyiwa tu operation, maana alikuwa na uvimbe kwenye kizazi, akawa hana damu kabisa. Wakatafuta damu, watu wakaja wakajitolea, sijui hata walitoka wapi, wakachangia damu, akafanyiwa operation. Tunavyoongea amepona, ni amenenepa, huwezi amini. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baba atakuja kutoa ushuhuda kabla mwaka hujaisha.
Sawa. Nashukuru, asante sana, ubarikiwe. Nyanyua mikono yako juu.